Nyinyi mnajua, si wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mwanaume wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Mimi namuuliza kwa heshima rafiki yangu rais, tafadhali bwana, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilikuwa na wewe, nilikufanyia campaign, nilikusupport. Sasa wewe haushindani na mimi, si uache tu mimi nishindane na huyu mtu ya kitendawili. Sasa tunapingana nini? Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta tumemalizia yeye term mbili, ama ni aje? Sasa tunamkuuliza rafiki yangu rais kwa unyenyekevu, please, wewe wacha mimi nipambane na kitendawili. Huyu nitamnyorosha asubuhi na mapema na tutampeleka Bondo. Na mimi nataka nimwambie rais, tafadhali, huyu mtu na vitisho yake ni vitisho baridi, hakuna kitu atafanya huyu. Wewe usiogope, wewe waachia tu mimi huyu kitendawili. Hii vitisho yake, sasema sijui atafanya nini, sijui atang'oa reli, sijui atafanya mawe, sijui atatupa mawe, sijui atafanya nini. Wewe kaa kando, wacha mimi hii mtu. Hii mtu na hawa wananchi, sisi tutammalizia kitendawili asubuhi, atakwenda nyumbani. Wache kutisha sisi. Ama namna gani jameni? Harambee! Harambee! Amesema tena anataka kuboycott mambo ya election. Anaanza tena kutuletea masharti ati kama hakuna manual register yeye atalete shida katika taifa letu la Kenya. Tunataka kumwambia mzee wa kitendawili, safari hii hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli. Safari hii huwezi kupiganisha Wakenya tena. Ama mnasemaje watu wa Gilgil? Mnataka mtu ya fujo? Mnataka mtu ya fujo? Sasa yule mtu wa kitendawili mumesikia amesema juzi ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Yeye anatupatia masharti kama nani? Na mumesikia tumeambiwa leo ya kwamba huyu mtu ya kitendawili alikuwa anataka kumwaga damu 2007, ndio rais alikuwa anataka kumwachia. Lakini mimi nilimwambia rais, huyu mtu tusikubali vitisho. Na nikamwambia rais awachane, mimi niangaliane na huyu mtu ya kitendawili macho kwa macho. 2017 si tulirudi kwa uchaguzi? Si tulimshinda ule mkitendawili? Si ile vitisho yake alikuwa anatisha sisi ilipotea? Si hata aliogopa kuja kwa uchaguzi? Si alienda kwake akaboycott ile election? Lakini election iliendelea, haikuendelea? Tulikuwa na rais, hatukupata rais. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, ile vitisho ulituletea 2017 tunaona umeanza kuleta hapa 2022 ya kuboycott mambo ya election. Mimi nataka bwana Kitendawili uelewe, hata ukiboycott hii election, hii election itaendelea mbele na Wakenya watachagua rais na viongozi wao, kwa sababu wewe hauwezi kututisha kila mwaka. Sijui kama tunaelewana jameni. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gilgil, mtakubali mtu mmoja atishe sisi Kenya mzima? Mtakubali mtu mmoja atushurutishe Kenya mzima? Mtakubali mtu mmoja atulazimishe Kenya mzima? Kwani ni lazima kitendawili awe kwa ballot? Kwani nani alimwambia akuja achaguliwe? Kama hataki akwende nyumbani. Kwani uchaguzi hawezi endelea bila kitendawili? Si itaendelea? Si iliendelea 2017? Si aliboycott? Lakini uchaguzi ilifanyika, haikufanyika? Namwambia mzee wa kitendawili, wewe umetuzoea bwana. Vitisho yako pia baridi tumezoea. Wacha kutisha sisi. Ulijaribu kutisha sisi 2017 ukazama. Hata ukijaribu kutisha sisi saa hizi utazama vile vile. Watu wa Nakuru mumeamua. Gilgil mumeamua. Uchaguzi ni tarehe 9 mwezi wa 8. Na nyinyi ndio mtaamua. Mnajua ile chama yetu ya Jubilee, so mnajua iliolewa na ODM. Mko na hiyo habari ama hamna habari? Sasa ile Jubilee yetu ni bibi ya ODM. Na ODM ni watu ya fujo, ni watu ya kutuletea kisirani. Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi.
Wanataka kutupeleka tena kwa mambo ya mawe, lakini tunawaambia safari hii hakuna mawe. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Wajinga wameisha Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Mbaruku? Neguo. Neguo. Na tunaiguidhania. Tumekubaliana kabisa. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Sasa hapa Nakuru, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa mara nyingi. Barabara tumejenga hapa karibu kilomita 400, ikiwemo ya Subukia, ikiwemo ya hapa Elementaita, ikiwemo ya kule Molo, ikiwemo ya kule kwenda kule hapa Naivasha. Mimi nataka niulize nyinyi, hapa Nakuru watu walikuwa na stima walikuwa watu 150,000. Saa hii tumefikisha watu 420,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Rift Valley. Saa hii tumejenga college 7 mpya hapa Nakuru, pamoja na ya Gilgil, pamoja na ya Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili kwa hii Nakuru iko wapi? Kuna mahali yote Kitendawili amefanya chochote? Barabara amejenga, hospitali ameshughulikia, watoto wenu masomo ameshughulikia, hata sadaka peke yake kanisani amelete. Kuna mahali mumesikia amekuja mambo ya sadaka? Huyo Kitendawili kweli anafaa hata kuongoza ng'ombe? Huyo mtu aende nyumbani. Si mumesema nyinyi ndio mtaamua kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla huyu wako hapa? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura.
Kenyans are tired of the politics of blackmail. You shall no longer blackmail the people of Kenya with violence. And you shall no longer use the people of Kenya and their blood to look for handshakes, to continue with the state capture that you have perpetuated for the last 4 years. Tumegundua ile amani walitudanganya, walitaka kuweka amani ili wakikula wasipigiwe kelele. Vetiguo, wakiongeza bei ya unga wasipigiwe kelele. Ndio tunataka leo tuambie mtu wa kitendawili, usitishe Wakenya na fujo na kuboikoti uchaguzi. Kama unajua umeshindwa, panga mizigo, enda nyumbani pole pole. Nĩguo kana tiguo? Nĩmwaigua Bondo, aende Bondo, aende Bondo, aende. Thank you, Mwathani amũrathime.
Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Niko na swali ya pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na huku juu. Kama Marekani amesema ya kwamba itokee juu mngojee chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe. Kule bwana Kitendawili. Ama sasa mimi nauliza nyinyi kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni ya kazi? Si ni ya kazi? Ni amelete. Mmeshawahi kupata sadaka ya huyo mtu ya kitendawili? Watu wa Gilgil. Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Na huyu mama simuombea kwa unyenyekevu, naomba kura yenu. Mtampatia huyu mrembo? Hebu nione kura ya Susan Kihika. Na huyu msupu wenu.